Kwanza juu ya hatua za rais versus bunge, kwamba nimekuwa mbunge, taratibu lazima iende kwanza bungeni ijadiliwe, bunge lishauri. Nimeeleza mamlaka ya rais kikatiba, ibara ya 33 ibara ndogo ya pili, ibara ya 34 ibara ndogo ya 4, ibara ya 35 ibara ndogo ya 30, ibara ya 35 ibara ndogo ya kwanza na ya pili, ibara ya 36 ibara ndogo ya kwanza, ya pili na ya 4. Mamlaka haya ya kikatiba ya rais hayafungwi na utaratibu uliowekwa na sheria ya ukaguzi wa kwamba na kikatiba vile vile kwamba rais akipokea ripoti katika muda usiozidi siku 7 anaipeleka bungeni mezani. Kifungu kile kimewekwa kwa ajili ya kuwezesha rais ambaye ndio mpokeaji wa ripoti kulazimika kuipeleka bungeni, asiifungie yeye akabaki nayo yeye. Lakini kifungu kile hakijawekwa kumaanisha kwamba kwa sababu rais anaipeleka mezani bungeni ripoti, rais haruhusiwi kuchukua hatua zozote. Yaani rais angeweza siku ile tarehe 29, sasa mimi naamini siku ile tarehe 29 mwezi Machi, ile kupewa ripoti hivi, ile ni itifaki. Lakini naamini rais alishapewa briefing kabla. Rais angeweza hata siku ile ya tarehe 29 mwezi Machi, kabla hata ripoti kwenda bungeni, kuchukua hatua. Tunaweza tukasema basi tusubiri ripoti iende bungeni. Ripoti imekwisha kwenda bungeni. Ripoti ikisha kwenda bungeni inakuwa iko wazi kwa umma na mamlaka zote kuchukua hatua. Ndio maana rais huyo huyo jana tarehe 9 amechukua hatua ya kuvunja bodi ya TRC na amechukua hatua ya kumuondoa mtendaji mkuu wa wakala wa ndege za serikali. Ingekuwa rais anafungwa na katiba au sheria kuchukua hatua kama mpaka ripoti ijadiliwe bungeni, hatua za jana zisingechukuliwa kabisa. Uwepo wa ripoti bungeni hauzuii rais kuchukua hatua, na uwepo wa ripoti bungeni usitumike kama kisingizio cha rais au mamlaka nyingine yoyote inawajibika kuchukua hatua. Uwepo wa ripoti bungeni hauizuii TAKUKURU, usalama wa taifa, jeshi la polisi, kama kuna jambo kuchukua hatua, hawazuiwi. Uwepo wa ripoti bungeni ni kwa ajili ya bunge na hatua za kibunge za kuishauri serikali. Sasa tukija kwenye hatua za kibunge za kuishauri serikali, nilisema na nataka nirudie tena, na hili nieleze masikitiko yangu juu ya bunge, na pengine hali hii ni matokeo ya bunge tulilonalo. Kama tungekuwa na bunge ambalo wabunge wengi wamechaguliwa kihalali na wananchi katika uchaguzi wa kidemokrasia, wanawakilisha wananchi, moto ungewaka bungeni kuanzia ripoti ya mwaka wa fedha 2020 2021. Ripoti hii ilishakuwa mezani bungeni kwa mwaka mzima. Nimewaeleza mapendekezo yalikuwa 6947 ya hoja na ufisadi. Tumefanyiwa kazi 2506 peke yake, sawa na asilimia 36. Hivi bunge lenye kasi ya kutekeleza simamia mapendekezo namna hii linaweza kuachwa peke yake? Tukikubali tu hicho kinachoitwa kuliachia bunge kwanza, manake tumekubali wenye mamlaka ya kuchukua hatua kuacha kuchukua hatua. Pamoja na CAG kuja na hoja ya 6947, hilo bunge tunataka liachiwe. Hiyo kamati ya PAC ya bunge baada ya kuchambua ripoti ile ya mwaka 2021 ilikuja na mapendekezo 272 tu. Kwa kuna ufisadi mwingi ambao bunge halijaushughulikia, na hata hayo 272 yaliyofanywa kazi ni 35 tu. Tukikubali kuliachia bunge hili kwamba eti ndio lisubiriwe, tutakula hasara kama taifa.